Alharamu huwa almahdhuru alladhi warada dalilun min ash-shar'i yuharrimu. Haramu ni katazo ambalo kwamba imekuja dalili ya kisheria ya kuliharamisha. Haramu ni katazo ambalo kwamba imekuja dalili ya kisheria ya kuliharamisha. Na tunapozungumza dalili ya kisheria huwa tunamaanisha Al-Qur'anul Karim ama hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama fi'lu shay'in lam yanussa ash-shari'u ala tahrimihi fahuwa halal, kufanya kitu ambacho kwamba haikuja nasi ya kisheria ya kuharamisha kitu kama kile, huwa jambo lile ni halali. Kwa hivyo inapokosekana nasi ya kisheria, aya ama ahadithi ya kuonesha jambo hili ni haramu, basi jambo kama lile huwa ni halali. Alhalalu ma ahallahu Allahu wa rasuluhu. Tunajaribu kusema ya kuwa halali ni ile aliyoihalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, la ma ahallahu al-insanu biaqlihi wa hawahu, wala si ile aliyoihalalisha mwanadamu kwa akili yake na hawa zake. Walharamu ma haramahu Allahu wa rasuluhu, na haramu ni ile aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, la ma haramahu al-insanu biaqlihi wa hawa, sio ile aliyoiharamisha mwanadamu kwa akili yake na hawa yake. Mtu anaharamisha, ukimuuliza dalili katika Al-Qur'anul Karim, dalili katika hadithi, mtu hana, anakwambia kulingamana na akili yangu jambo kama hili halifai. Sheria ya Uislamu haichukuliwi katika mizani ya akili ya mtu ama hawa ya mtu. Sheria ya Uislamu yachukuliwa katika Al-Qur'anul Karim ama ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo haramu, maashara.